Leo na tunapomwabudu Mungu siku ya leo tukitumia kila chombo, sauti zote zilizoko mahali hapa, uwepo wa Mungu unaenda kushuka mahali hapa, na tunapomsifu, haleluya, anaenda kuwa miongoni mwetu because he dwells, hallelujah, in our praises. Amen. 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 Just worship the Lord.
Worship you.
Father, we thank you.
Worship
You are great, O Lord. You are so good. You are wonderful, King of glory. There is no one like you, Jesus. Thank you for your goodness and mercy, O Lord. Hallelujah, hallelujah, Abudu Bwana katika kinywa chako mahali ulipo, kama umepiga magoti, kama umeketi, mwabudu tu Bwana. Nena maneno ya sifa, maneno ya shukrani kwa Mwenyezi Mungu. Oh Lord, we are grateful for your love. We are grateful for your grace. We are grateful for your goodness. We are grateful for your mercy. We are grateful for your power. We are grateful, Lord, for your protection. We are grateful for your covering, Lord. We are grateful for your peace. We are grateful for your blessings. We are grateful, Lord, for your healing. We are grateful for your favor. We are grateful, oh Lord, God Almighty. We worship you today, my Father. You are Lord, you deserve all the glory and honor. You are highly lifted. You are ever present, oh God. You are wonderful, Jesus. Only you. You are able. You do beyond what we can think and ask for, Lord. We praise you today, Lord. We honor you. We thank you for the power. For the power that is working in us, oh Lord. Jesus, you are so good. Wewe ni mwema Bwana. Hallelujah. Unatenda maajabu. Hallelujah. Kuna kama wewe, mfalme wa ajabu. Umefanya mengi Bwana, moyo wangu wakusifu. Umetenda mengi Bwana, moyo wangu wakusifu. Umefanya mengi Bwana, moyo wangu wakusifu. Umefanya mengi Bwana, moyo wangu wakusifu. Umefanya mengi Bwana, moyo wangu wakusifu. Umetenda mengi Bwana, moyo wangu wakusifu. Umefanya mengi Bwana, moyo wangu wakusifu. Umetenda mengi Bwana, moyo wangu wakusifu. Kwa yale umefanya, moyo wangu wakusifu. Yesu, umefanya mengi Bwana, moyo wangu wakusifu. Amen. Our God is so good. Na amefanya mambo mengi katika maisha yetu, ndiposa tunamsifu tukimwabudu kila wakati. Manake ukikumbuka yale mambo ambayo ametenda, hautachoka kumsifu Mungu. Amen. Kuna wengi wamelazwa vitandani, kuna wengi hawako siku ya leo, lakini wewe ukiona jinsi ulivyo na afya, familia yako iko sawa, kila kitu kiko sawa, una sababu ya kumtukuza Mungu. Amen. Na kama pia hauko sawa, una sababu ya kumtukuza Mungu, manake unapomsifu ndio wakati anaposhuka. Nakumbuka Dadia akiwa mahali hapo, mwambie, si unaweza mwambia chochote. Amen, amen. Kwa hivyo tunashukuru sana kwa ajili ya kipindi hicho cha kuabudu. Tunataka kuingia kwa kipindi cha sifa. Kipindi cha sifa tutaongozwa na mama yetu hapa wakisaidiana na Nation. Tutaendelea hivyo hivyo. Na ukisoma Psalm 69:30, Psalm 69:30, I'll praise God's name in songs and glorify him with thanksgiving. Hallelujah. Today we want to praise God's name.
Hallelujah. We want to praise him in our heart. Praise the Lord. Tusifanye kama sarakasi jinsi ambavyo tumezoea ati tunarukaruka, haleluya. Ikuwe ndani ya moyo wako unamsifu Mungu ukiwa na furaha. Amen. Kumbuka ya kwamba usimsifu Mungu ukiwa umekunja uso. Ai. Hello. Hello.
Yes.
Praise the Lord.
Amen.
Msifu Mungu ukiwa na furaha ndani ya moyo wako. Ukiwa unasherehekea ndani ya moyo wako. Hallelujah. So we want to praise him with songs and thanksgiving. Hallelujah. Tukiwa na furaha ndani ya mioyo zetu. Amen. Amen. Hallelujah. Inua mikono yako juu kampigie Yesu makofi. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Amen. Karibu sana.
Pigia tu Bwana makofi. I will praise you every day. I will praise the Lord. I will praise you every day. I will praise the Lord. I
Napenda nikuabudu siku zote za maisha yangu Yesu. Mimi napenda nikuabudu Yesu. Haleluya. Haleluya. Napenda nikuabudu Bwana. Siku zote nikuabudu Bwana. Napenda nikuabudu Bwana. Siku zote nikuabudu Bwana. Mimi napenda nikuabudu siku zote, haleluya. Mimi napenda nikuabudu Bwana. Siku zote,
Tunapoendelea kumwabudu Mungu katika ile hali, tunaenda kumwabudu Mungu kupitia kwa njia ya matoleo. Kwa hivyo ningependa ukaweze kujiandaa na matoleo yako, tukamwabudu Mungu kwa njia ya matoleo. Na tunapotoa, basi utarudia ile wimbo uliimba asubuhi. Ile uliimba asubuhi, utabarikiwa sana. Tukaweze tukushukuru Mungu kwa ajili ya matoleo yetu siku ya leo. Father, we thank you. We worship your holy name. We praise you, Lord, for you are wonderful, you are great and loving. We thank you, Lord, as we give today, let it be as per your word. In the mighty name of Jesus Christ we pray. Amen. Tukatoe tukiwa tuna furaha. Amen. Amen. Basi karibu sana. Giving time.
Wewe ni nguzo yangu, wewe kimbilio langu, mwanga wangu, Baba.
Sasa huu umefika, ni wakati mkubwa sana, wakati wa kunyorosha mawazo yetu kutoka kwa dunia hadi mbingu. Amen. Kwa hivyo ningependa kumwalika Brother Peter akuja akaombee neno la siku ya leo tunapomkaribisha mchungaji. Tumpigie makofi Peter. Barikiwa sana. Amen.
Tuamini na tuombe. Baba, ni asante, tunakushukuru asubuhi ya leo, tunakuinua kwa ajili ya ukuu wako. Umekuwa mwema, hakuna Mungu aliye kama wewe. Tuko hapa kushia sifa na utukufu, ili ya kwamba Baba yetu umetenda mengi katika maisha ya kila mmoja wetu, ndio maana tuko hapa siku ya leo. Hata mtumishi wako mchana huu naweka mikononi mwako, ya kwamba lile ambalo umeandaa kwa ajili ya mioyo yetu, Baba yetu, kamtumie kama chombo ambacho Mungu wetu tukamwone yeye, bali tukuone wewe ndani yake. Asante Baba yetu kwa ni mwaminifu. Neno lako linaenda kufanya mabadiliko katika maisha yetu. Najua kwamba tunaenda kuinuliwa, tunaenda kufarijika mchana huu wa leo, na zaidi ya yote Mungu wetu, tunaenda kupata baraka kupitia neno hili. Mungu wetu, tunaenda hata kurekebishwa kwa mahali ambapo tumeenda kombo, sawa na neno lako Mungu wetu, na mapenzi yako yakaweze kutendeka siku hii katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Tumshangilie Yesu tunapomkaribisha mhubiri wa siku ya leo. Amen.
Hallelujah. Hallelujah. Praise Jesus. Wherever you are seated, can you just wave at Jesus Christ? Hallelujah.
Amen.
I want just to take this opportunity to welcome all of you.
Nachukua fursa hii kuwakaribisha nyinyi nyote.
Welcome in the house of the Lord.
Karibu katika nyumba ya Bwana.
And in the house of the Lord, the Bible says there are very many rooms.
Katika nyumba ya Bwana Biblia inasema ya kwamba kuna vyumba vingi sana.
And in those rooms, there are things that we go to get in those rooms.
Na katika hivyo vyumba kuna vitu ambavyo sisi huvipata pale.
I want to take this opportunity also to welcome all the visitors.
Pia nachukua fursa hii kuwakaribisha wageni wote.
If you have come to be with us the first time,
Kama ni siku yako ya kwanza kuwa mahali hapa,
I want to welcome you on behalf of the leadership of this church.
na kukaribisha kwa niaba ya uongozi wa hili kanisa.
Feel at the feet of Jesus Christ.
Jihisi kukaa uweponi mwa Yesu Kristo.
And immediately after the service,
Na baada tu ya ibada,
don't be in a hurry to leave. Just see me in the office after the service.
usiwe na mchecheto wa kutoka, muone tu mchungaji katika ofisi.
And also we want to welcome those who have been part of this fellowship and have been far off.
Pia nakaribisha wale ambao wamekuwa sehemu ya ushirika huu lakini wamekuwa mbali kidogo.
Welcome back to the house of the Lord.
Karibu katika nyumba ya Bwana.
Today I want to study the Word of God.
Leo tunataka tusome neno la Mungu.
I'll not go very fast.
Sitaenda kwa haraka sana.
We have had a very heavy week.
Tumekuwa na juma zito.
And I thank God because I'm able to stand here today.
Nashukuru Mungu maana nina uwezo wa kusimama hapa siku ya leo.
Even yesterday night I was not feeling well.
Hata jana mwili ulikuwa umekataa,
But I thank God that I'm able to stand and minister the Word of God.
lakini nashukuru Mungu ya kwamba nina uwezo wa kusimama na kuhudumu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Brethren, I want to bring to us a message entitled 5 Lessons We Learn from the Man of God called Nehemiah.
Leo nataka kuwaletea ujumbe ambao nimeupa kichwa masomo matano ambayo tunaweza yapata kutoka kwa maisha ya mtumishi wa Mungu Nehemiah.
I've been preaching on the book of Nehemiah for many, many years.
Nimekuwa nikihubiri ujumbe nikitoa katika kitabu cha Nehemiah kwa muda mrefu sana.
And Nehemiah, together with the book of Ezra, they're just one book.
Na Nehemiah pamoja na kitabu cha Ezra ni kitabu kimoja tu.
But there are things that we get from this particular book.
Lakini kuna vitu ambavyo sisi tunaweza jifunza kutoka kwa hiki kitabu
which are very important to the church today.
ambavyo ni vitu vya msingi sana kwa kanisa la siku ya leo.
So I want you to go together with me.
Tuende pamoja katika kitabu cha Nehemia.
Today I'm not preaching,
Leo hatutaenda kuhubiri,
but I want us to get some vital lessons from this book of Nehemiah,
lakini nataka tupokee mafunzo muhimu sana kutoka katika hiki kitabu cha Nehemia.
that after these lessons,
Na baada ya haya mafunzo,
I believe that we will not remain the same again.
naamini ya kwamba hatutabaki katika ile nafasi yetu ya kale.
As a church, we are beginning the year,
Kama kanisa tumeanza mwaka
and there are so many things that we are turning around.
na kuna vitu ambavyo tunataka kubadilisha.
Even if you have come today,
Hata kama umekuja siku yako ya kwanza leo,
you will see there are so many other changes that we have done,
utaona ya kwamba kuna mabadiliko mengi sana ambayo tumefanya,
and our administrator will be able to bring the announcements of some other changes that we are doing.
na msimamizi wetu pia ataleta matangazo ya mabadiliko mengine ambayo tunakusudia kufanya.
If you have ever looked at a messy situation and thought about something, have you ever looked at a messy situation in your life?
Je, ushawahi angalia hali ambayo haieleweki, hali ambayo imeharibika katika maisha yako?
You look at some situation around
Unaangalia hali fulani ambazo zimekuzunguka
and you feel that this situation is not right.
na unaona ya kwamba hii hali haifai.
Then you think in your mind
Na sasa unaanza kufikiria katika mawazo yako
that someone ought to do something.
ya kwamba kuna mtu lazima ayampasa kufanya kitu.
I know all of us, we have visited maybe washrooms.
Wengi wetu najua tumeenda katika vile vyumba vya kujisaidia.
Everyone who is seated here, you have one way or another visited a washroom.
Kila mtu ambaye amekaa hapa umetumia hivyo vyumba.
Have you ever reached in a washroom
Ushaingia katika chumba cha kujisaidia
and you find out that that place is in a mess?
na ukapata kumbe kuna watu ambao wamefanya mambo yao pale.
Then you think in your mind
Unafikiria katika mawazo yako,
that someone ought to have done something.
kuna mtu lazima angewajibika hapa.
Hallelujah.
Haleluya.
I know that we are reasoning together with all of us.
Najua sasa mawazo yetu yako katika kitu kimoja.
You enter into a kitchen and you see the kitchen is in a mess.
Unaingia pale jikoni, unaangalia ile jikoni, kwa kweli haijapangika, lakini katika mawazo yako
But once in your mind, you take your mind somewhere that somebody must have ought to have done something.
unapeleka mawazo yako kwingine, ya kwamba kuna mtu hapa ambaye hajawajibika.
Hallelujah.
Haleluya.
You will now understand the passion Nehemiah felt.
Utaelewa sasa ile tamanio ambalo Nehemia alikumbana nalo.
When Nehemiah saw the mess that was in Jerusalem,
Nehemia alipoangalia uharibifu uliokuwa kule Yerusalemu,
the Bible says from the first chapter of the book of Nehemiah
Biblia inasema katika mlango wa kwanza wa kitabu cha Nehemia,
that there are certain men of Judah
kuna watu kutoka kule Yuda
who came to visit Nehemiah.
walikuja kumtembelea Nehemia.
And the only thing that Nehemiah asked, he asked the state of the Jerusalem at that particular time.
Nehemia alipokutana nao aliwauliza hali halisi kule Yerusalemu.
And the Bible says that the people who came to visit Nehemiah,
Biblia inasema watu waliokuja kumtembelea Nehemia
they never gave Nehemiah a good report.
hawakumpa habari nzuri.
The situation in Jerusalem was in a mess.
Hali ya Yerusalemu ilikuwa ni mbaya.
And there must be somebody who ought to have done something in Jerusalem.
Kuna mtu ambaye ilimpasa kuwajibika kule Yerusalemu.
Jerusalem was in a mess.
Yerusalemu ilikuwa katika uharibifu.
Just like you have been thinking about a messy situation.
Na vile tu ambavyo umekuwa ukifikiria katika kuhusu uharibifu fulani.
And you see, some of us, this is what we do.
Naona wengine wetu hivi ndio huwa tunafanya.
We don't see ourselves turning around the mess that we have seen.
Hatujioni sisi wenyewe tukiwajibika kurekebisha mambo ambayo yameharibika.
But what we see and what we think, that somebody ought to have done something.
Kile ambacho tunaona na vile tunafikiria kwamba kuna mtu hapa amelala kwa kazi.
All of us who are here and we are Kenyans.
Sisi sote ambao tuko hapa ni Wakenya.
You know, sometimes I wonder with the Kenyan people. I'm one of them.
Unajua saa zingine mimi hushindwa na Wakenya kusema kweli, ingawaje mimi ni mmoja wao.
Have you ever heard those who are in power saying
The government ought to do something.
Unaona mtu ambaye ako mamlakani ndiye anapiga sasa, ameleta kelele barabarani ati yafaa serikali ifanye kitu fulani.
And even that common man, the Wanjiku, is also saying the government needs to do something.
Na hata mtu wa kawaida tu pia anasema serikali haijawajibika mahali.
Who is the government?
Sasa unashindwa serikali ni nani?
Am I talking to somebody?
Nazungumza na
Who is the government?
Serikali ni nani?
Who ought to do something?
Ni nani yampasa kufanya kitu?
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
Nehemiah was not thinking the way the Kenyan people think.
Nehemiah hakuwa na mawazo kama ya Wakenya.
Even the president
Hata rais mwenyewe
will say the government needs to do something.
atasema serikali imelalia kazi.
Today, we have our deputy president saying the government needs to do something.
Hata leo naibu wa rais pia analeta tu maandamano akisema serikali haijafanya kitu.
You get also the lay man in the village saying the government needs to do something.
Tapata pia mlevi tu kule kijijini huyu wa kawaida tu pia anasema serikali imelalia kazi.
The family is in a problem.
Familia iko katika shida,
The government needs to do something.
serikali saidia.
The church is in a problem.
Kanisa liko katika shida,
The problem is put to the government.
serikali saidia.
That somebody needs to do something.
Kwamba mtu hajawajibika mahali.
As a family, there are 5 lessons that I want us to learn from the life of Nehemiah.
Kama familia, kuna mambo matano ambayo nataka tujifunze kutoka kwa maisha ya Nehemiah.
Because when Nehemiah heard of the state of Jerusalem,
Sababu Nehemiah aliposikia hali halisi ya Yerusalemu,
he never said the government needs to do something.
hakusema serikali ya kule imelalia kazi.
He never said, you people who have come to tell me you have never done anything.
Hakusema ya kwamba nyinyi pia watu ambao mmeniletea haya maneno, mbona hamjatengeneza huko?
Hallelujah.
Haleluya.
The question is this.
Swali ni hili.
What could you do?
Je, ingekuwa ni wewe ungefanya nini?
When there is a messy situation,
Kukiwa hali imeharibika,
do you blame other people?
je, unaanza kulaumu watu wengine
Or you ought to stand up and do something?
ama ya kupasa wewe kuwajibika?
This is the question many have been considering to be a big question in their lives.
Hili ndio swali ambalo wengi wameona kama swali kubwa sana ambalo hawawezi likabili katika maisha yao.
As a church here in True Light,
Kama kanisa hapa,
have you ever sat down and saw that there are messy things in this church?
ushawahi kaa tu na ukaangalia na ukaona kuna kitu chafaa kubadilika hapa kanisani?
But you are waiting for who to do?
Lakini sasa wewe tuulizane, umemgoja nani?
You want the pastor to do.
Nataka mchungaji afanye.
When the church is not growing,
Kanisa likikosa kukua, shida ni nani?
who is the problem? The pastor.
Wachanganuzi wa kiroho wanasemanga ni mchungaji.
When things are not working well in the church,
Vitu vikiwa vimekwama kanisani,
who is the problem?
shida ni nani?
I think the government has taught us that lesson.
Najua serikali imetusomesha haya mambo.
That we always have somebody to blame.
Lazima kuwe na mtu wa kulaumu.
But when God wants to use you,
Lakini Mungu akitaka kukutumia wewe,
those things do not matter.
hivyo vitu si jambo kubwa sana.
God requires in his servant two things:
Mungu huwa anahitaji ndani ya mtumishi wake vitu viwili:
a humble heart
moyo ulionyenyekea,
and courage to do the work.
alafu uwe na ujasiri wa kufanya hiyo kazi.
God does not look at the messy situation.
Mungu haangaliangi ile hali ambayo imeharibika.
God wants to use somebody to bring around that messy situation to become something admirable.
Mungu anataka kutumia mtu ili arekebishe ile hali ikuwe hali ya kupendeza.
But for that person to be identified and be used of God,
Na ndio huyo mtu atambuliwe na Mungu amtumie,
he must have two characters.
lazima uwe na mambo mawili:
You must be a person with a humble heart
Lazima uwe mtu ambaye ana moyo mnyenyekevu na uwe mtu mwenye ujasiri.
and courageous. Lesson number one that we learn from this man called Nehemiah
Jambo la kwanza ambalo tunajifunza kutoka kwa huyu jamaa aitwaye Nehemiah
is this.
ni hili:
Full-time ministry is not required.
huduma ya masaa 24, huduma ya kila wakati haihitajiki.
Have you heard people say, I don't have time?
Ushasikia mtu akisema sina wakati?
God uses you according to your availability.
Mungu hukutumia kulingana na vile unapatikana.
Nehemiah
Nehemiah
was a very senior person in the government,
alikuwa tu mtu mkubwa katika serikali ya wakati ule,
but he had no position in the church.
lakini hakukuwa hata mzee kanisa.
Are you getting me?
Sijui kama unapata hili.
There are people who think that they must have time, and that time must be full time in the ministry to do something.
Kuna wengine wanafikiria kwamba lazima wawe na wakati na asifanyeko kitu kingine, anataka tu abaki kwa huduma peke yake ndiye afanye kitu.
I thank God because we are continuing with the weeks of prayer and fasting.
Nashukuru Mungu maana tunaendelea na maombi ya kufunga.
But we have not said we are closing down our businesses because we are going to pray.
Na hatujasema ya kwamba kila kitu sasa kifungwe ili watu tuombe.
We are not closing down our kitchen because we are going to pray.
Hatufungi hata jikoni zetu kwa sababu tunaenda kuomba.
Within our time,
Katikati tu ya huo wakati wetu bado tunaomba.
we are still praying. Within our businesses,
Hapo tu tukifanya biashara zetu
we are also engaging God.
bado pia tunamuita Mungu.
So what am I saying?
Nasema kitu gani?
Full-time ministry is not required in serving God.
Wacha nikwambie, kama unafikiria kwamba utakosa ya kazi ya kufanya ndio anze kumfanyia Mungu kazi, Mungu pia naona ni kama hana shughuli na wewe.
Am I talking to somebody?
Sijui kama nazungumza na mtu.
That time you have,
Hiyo wakati tu mdogo ulio nao,
that is the only time that God has given you.
huo ndio wakati ambao Mungu amekupea,
And you must serve God within that time.
na lazima umtumikie Mungu katika mipaka ya wakati huo.
This man called Nehemiah,
Huyu jamaa aitwaye Nehemiah
he was a senior government official.
alikuwa tu ni kiongozi mkuu katika serikali.
He was on the payroll.
Alikuwa ni mtu wa kulipwa mshahara na serikali.
Every day, every hour, he was with the king.
Kila wakati alikuwa na mfalme.
If you don't know,
Kama hujui,
he was the cupbearer.
yeye ndiye alikuwa muonja mvinyo.
Today, who is the cupbearer?
Leo nani anaonjanga chakula cha mfalme?
If we bring it to our environment today,
Tukiileta tu kwa maisha yetu ya kila siku leo,
you cannot qualify to go and become a chef in State House if you have not gone to school and schooled well.
huwezi enda kuwa mpishi pale katika ikulu kama wewe hujasomea tu upishi na ukasomea tu vizuri.
And you must go there with your experience.
Na lazima uende pale ikiwa umekolea katika hiyo taaluma.
You cannot pick anybody.
Huwezi tu chukua mtu tu yeyote tu.
Uende upikie rais chakula alafu afure tumbo.
Chukue tu mtu anapikanga maandazi hapa barabarani alafu mpeleke kwa ikulu.
You are joking. You must have been qualified.
Lazima wewe uwe mtu ambaye unastahili, umefuzu.
And it also comes with the money.
Na pia kuna mazuri tu pale pesa zikiwemo.
A cupbearer was like a bodyguard to the king.
Yeye ni kama mlinzi wa mfalme.
The king will not even take water unless he has certified it.
Mfalme hawezi kunywa maji mpaka huyu jamaa akunywe.
He cannot eat even lollipop unless he has qualified it.
Mfalme hawezi kula chochote kama Nehemiah hajakionja akasema kinastahili.
And when he says don't eat, the man will stay starving the whole day.
Na Nehemiah angesema bwana leo usikule, ni jamaa alingekula, lingekaa tu bila chakula siku yote.
Am I talking to somebody? He was a senior government official.
Huyu ni jamaa ambaye ni jamaa mkubwa sana.
But now,
Lakini sasa
When it comes to church,
Ikifika mambo ya kanisa,
when it comes to ministry,
ikifika wakati wa huduma ya Mungu,
he was nowhere.
alikuwa hana cheo.
You want a position for you to serve God?
Unataka wakutengenezee cheo chako na ndio aanze kumtumikia Mungu.
You who is here, you are waiting to be appointed
Wewe ambaye uko hapa umengoja uteuliwe
so that you can serve God.
ili umtumikie Mungu.
Nehemiah is teaching us a lesson
Nehemia anatufunza kitu hapa.
that you don't need a position in the church
Hauhitaji cheo kanisani kumtumikia Mungu.
to serve God. And the church said, you don't need a position.
Hauhitaji cheo.
What you need
Kila ambacho unahitaji
is a humble heart
ni moyo mnyenyekevu
and a courageous spirit
na roho wa ujasiri
to work for God.
kumtumikia Mungu.
Apart from Nehemiah,
Huyu jamaa Nehemia,
there are also two other people.
kando na Nehemia kulikuwa na watu wengine wawili.
And in total there were three.
Walikuwa watu watatu.
And I want to give you what each and every one of them was doing.
Nataka kukuonyesha kila kitu ambacho kila mmoja wao alikuwa anafanya.
You can read at your time the book of Ezra chapter 3,
Naweza soma wakati wako kitabu cha Ezra sura ya 3
from verse number 6 through to verse 11.
kuanzia mstari mdogo wa 6 ukiendelea mpaka wa 11.
The three men played important role in the rebuilding of Jerusalem.
Hawa jamaa watatu walikuwa ni watu muhimu sana na walifanya kazi muhimu katika kujenga tena Yerusalemu.
Jerusalem was in ruin.
Yerusalemu ilikuwa katika uharibifu, lakini iligharimu tu watu watatu
But it took three people identifying their position,
wakitambua nafasi yao,
and they decided to do something for Jerusalem.
wakaamua kurekebisha Yerusalemu.
The first one is called Ezra.
Wa kwanza alikuwa anaitwa Ezra,
The second one was Nehemiah.
mwingine akaitwa Nehemia,
Then Zerubbabel.
na kuna jamaa alikuwa anaitwa Zerubabeli.
Let me start with Zerubbabel.
Acha nianze na huyu aitwaye Zerubabeli.
Zerubbabel was a prince.
Zerubabeli alikuwa anatoka katika familia ya kifalme.
He was representing the political side.
Yeye alikuwa anawakilisha upande wa kisiasa.
Ezra was a priest.
Ezra naye alikuwa ni kuhani,
He was representing the church.
alikuwa anawakilisha kanisa.
And finally, Nehemiah
Na mwishowe Nehemia
was just a layman.
alikuwa tu ni mtu wa kawaida.
He was a layman.
Alikuwa mtu wa kawaida.
But when you look at the rebuilding of the wall of Jerusalem,
Lakini ukiangalia kujenga upya ukuta wa Yerusalemu,
the person who was in charge
mtu ambaye alikuwa amesimamia alikuwa ni mtu wa kawaida.
was a layman. The king played his role.
Mfalme alifanya kazi upande wake,
The prince and the priest played their role very well.
hata yule ambaye alikuwa anawakilisha upande wa kisiasa na kuhani pia wakafanya kazi yao,
But they could not get the job done.
lakini hawangemalizia ile kazi.
They just signed
Hao walitia sahihi tu
and okayed people to give.
na wakaamurisha watu kutoa,
The priest made his part of prayer
na kuhani akafanya sehemu yake ya maombi
and leading praise.
akiongoza sifa,
But the two of them
lakini hawa wawili
could not do the work.
hawangefanya hii kazi.
But there was this young man called Nehemiah,
Kulikuwa na huyu kijana aitwaye Nehemia ambaye alikuwa mtu tu wa kawaida
who was a layman that God used
ambaye Mungu alitumia
to do the work.
kufanya hiyo kazi.
They failed to build the walls of Jerusalem and cleanse the temple. So for God's job to be done, God raised a Nehemiah.
Walishindwa kuinua ile kuta za Yerusalemu, na Mungu akaangalia akaona ndiposa kazi ifanyike, akamuinua Nehemia.
Zerubbabel was there.
Zerubabeli alikuwepo,
Ezra was there.
Ezra pia alikuwepo,
But they could not be able to make this wall stand up.
lakini hawangejenga ule ukuta.
But look at this man, Nehemiah.
Kinaangalia mtu wa Nehemiah
When he heard of the state,
aliposikia hali,
he never thought the way we think sometimes,
hakufikiria vile huwa tunafikirianga wakati mwingine.
that kuna serikali itafanya.
Mtu anaangalia tu kitu anasema serikali isipoingilia hata yeye pia ameisha.
In this church, I want to wipe away those thoughts.
Hapa kanisani nataka kutoa hayo mawazo.
Don't think that there's somebody who will do it.
Usione kitu ukangoja mtu mwingine akuja afanye.
I heard a story, and it was in the church.
Nilisikia hadithi kwa kanisani,
There's somebody
kulikuwa na mtu
who thought
ambaye alifikiria
that there's somebody
kwamba kuna mtu mwingine ambaye atawajibika.
who will do something. And the thought went around the whole church.
Sasa na hili wazo likazunguka kanisa nzima.
Like Collins can think that Ronnie will do some work. Ronnie thinking that Knight will do some work, and Knight thinking that Irene will do some work, and Irene is thinking that Abiud will do some work, and Abiud thinks that Teresa will do some work. And it went like that and like that. And by the end of the day, nothing was done.
Hao watu mmoja tu alipata hilo wazo akagawia kila mtu na wote hakuna kitu walifanya.
The work was not done.
Kazi haikufanyika.
Thinking that there is somebody who will do.
Ukifikiria kwamba kuna mtu ambaye atawajibika.
How many of us come to this church thinking that somebody will come and clean it?
Wangapi huwa wanakuja hapa wakijua tu kuna mtu ambaye hajulikani, ni Mungu anamjua, anakujanga tu na anatengeneza hapa?
Or you think angels come here to clean this church?
Wangapi mshawahi kuja hapa mkakutana na malaika akifagia ama kuosha hapa?
Some just say, nitaenda kiti imetandikwa na nitakaa. You think that angels come and arrange this?
Kuna wengine wanakujanga tu, kazi ambayo atafanya ni kuangalia kama kuna vumbi kwa kiti, alafu kama hakuna atakaa. Kama ika atapanguza tu na anakaa.
Am I talking to somebody?
Nazungumza na mtu.
We are saying, for you to do ministry, you don't need a full time.
Tunasema ndiposa ufanye huduma, hauhitaji ati ukose cha kufanya.
You can still do the work of God.
Bado unaweza fanya tu kazi ya Mungu
Within those times,
kwa hayo masaa tu.
God only needs a humble heart
Mungu anahitaji tu moyo ulio na unyenyekevu
and a courageous spirit.
na roho jasiri.
For you to serve God, you must be courageous.
Ndiposa utumikie Mungu, lazima uwe mtu mjasiri.
Without courage,
Bila ujasiri huwezi.
you cannot serve. God told Joshua, be strong and courageous.
Mungu alimwambia Yoshua, uwe mwenye nguvu na uwe mjasiri.
Even though God was sending,
Ingawaje Mungu alikuwa anatuma,
have you ever thought God comes in your life
Mungu anashuka kwa maisha yako, anakutuma,
and he sends you, then he's still telling you be courageous?
anakuambia ndugu yangu, pale vile nakutuma uwe mtu mjasiri.
Imagine Unye comes here and alafu anitume kwako in your office na barua. Do I need also again Unye to tell me, be courageous?
Ati rais akuja anitume kwa ofisi yako tena aniambie ati ukuwe mtu mjasiri.
But look at God sending Joshua.
Lakini angalia Mungu akituma Yoshua, anaambia Yoshua, wewe lazima ukuwe mtu jasiri.
But he's telling Joshua, be courageous. So I've come to tell you, in this work and this work of ministry,
Pia mimi nimekuja kukuambia katika hii kazi na katika kazi ya huduma
it needs courageous people
inahitaji watu wajasiri na moyo nyenyekevu.
with humble hearts. It's only the humble
Ni wale tu wanyenyekevu
can kneel down before God.
ambao wanaweza piga magoti mbele ya Mungu.
It's only the humble can come here and do work without expecting pay.
Ni wale wanyenyekevu tu ambao wanaweza kuja hapa wafanye kazi yao na wasianze kudai mtu.
Am I talking to somebody?
Nazungumza na mtu.
Nehemiah had a good government job.
Nehemia alikuwa na kazi nzuri tu, ameandikwa na serikali.
But some of us,
Lakini wengine wetu
if they can only get a small promotion,
kama watapata tu cheo pale kazini,
you'll never see them. We were privileged together with Matata to go to South Africa, and we were surprised.
Tulienda Afrika Kusini na ndugu yangu Matata na tukashangazwa sana.
We were in church auditorium and people were cleaning and some were singing and preparing for the service.
Tulikuwa kanisani na watu walikuwa wanaimba, wanajiandaa kwa ajili ya ibada.
Others were cleaning and arranging seats.
Wengine wanafanya usafi, wanapanga viti.
So with our Kenyan mentality, we thought hao ni raia tu.
Sasa sisi pale Wakenya halisi, mikono mfukoni, tunafikiria ndio hawana kazi ya kufanya.
When we went out, when each and everybody was leaving now,
Wakati kila mtu alikuwa anatoka sasa anaenda,
we were surprised when we saw the kind of the vehicles they were driving away with.
tuliangalia magari yenye walikuwa wale watu wanaendesha, tukashindwa.
And I reminded my brother, you remember that lady who was cleaning?
Kakumbusha ndugu yangu, nakumbuka ule dada ambaye alikuwa anafagia pale, ndio ule tu hapo.
Imagine that is his car.
Ona tu pale gari lake.
They don't drive those vehicles you see here in Kenya.
Hawaendeshangi haya magari ambayo yanakohoa moshi ambayo umezoea kuyaona hapa Kenya.
But some of us, when we just get nduthi,
Wengine tu
ai, kanisa hatakuja.
pikipiki tu aliingianga kana na hayuko.
Hata wengine kununua tu kiatu mpya, hiyo kiatu imekuwa gari ya kutokuja kanisani. Am I talking to somebody? God is looking for somebody with a humble heart,
Mungu anatafuta mtu aliye na moyo mnyenyekevu
with a courageous spirit.
na roho mjasiri.
You can still serve God.
Unaweza mtumikia Mungu.
Look at Nehemiah, his position in the government.
Angalia Nehemia, nafasi yake ama cheo chake katika ile serikali.
I like what the retired CJ said the other day.
Napenda sana yale matamshi ya
Not all what he said, but there's a particular thing that he said that I like.
ambaye huyu alikuwa anaitwa jaji mkuu aliyestaafu, maneno ambaye alizungumza.
He said,
Alisema hivi,
now I'll go and serve my church.
sasa nitaenda nitumikie kanisa langu tu.
And when he was being interviewed
Na alipokuwa akiulizwa
about his Sabbath,
kuhusu sabato yake,
he stood and said, I'll not work.
akasema sitafanya kazi.
But today, we don't have people with a courageous spirit.
Lakini leo hatuna watu ambao wako na roho ujasiri.
Mungu ataelewa tu. Mungu ataelewa tu. Mungu ataelewa tu. Hata tunaenda tunatenda dhambi, lakini Mungu ataelewa tu. Tunaiba, Mungu ataelewa tu. Nehemiah, irrespective of his position,
Nehemia bila kujali cheo chake
he still humbled down
alijishusha na akawa mnyenyekevu
to go and rebuild the walls that were broken.
kwenda kujenga upya kuta ambazo zilikuwa zimeharibika.
You in your position,
Wewe katika nafasi yako
you still have something to do.
bado una kazi kubwa ya kufanya.
You cannot say you don't have anything to do in this church.
Huwezi kaa tu na kusema hauna kitu cha kufanya kanisani. Kusema ukweli,
There is something you can do for God.
kuna kitu unaweza fanyia Mungu.
Nehemiah found pleasure in rebuilding the wall that was broken.
Nehemia alipata raha yake kwa kujenga zile kuta ambazo zilikuwa zimeharibika.
You can also find something and do that will bring glory to God.
Unaweza pata kitu cha kufanya ambacho kitamtukuza Mungu.
Number two,
Jambo la pili,
lesson two that we learn from Nehemiah.
somo la pili ambalo tunajifunza kutoka kwa Nehemia,
Pray about everything.
omba kuhusu kila kitu,
Not some things, but everything.
si vitu vingine. Ombeanga vitu vyote.
Nehemiah believed in watching and working.
Nehemia aliamini katika kutazama na kufanya kazi.
Watching is prayer.
Kutazama hiyo akifanya maombi.
The Bible says he positioned every worker with a tool, a weapon, and a tool of work.
Biblia inasema kwamba alipanga kila mfanyikazi na kifaa cha kufanya kazi na silaha pia.
They had a tool of work and a weapon of defense.
Ulikuwa na silaha ya kujilinda na kitu cha kufanyia kazi.
Look at the opening scriptures.
Angalia maandiko ya kwanza.
When Nehemiah heard about the state of Jerusalem,
Nehemia aliposikia kuhusu hali ya Yerusalemu,
the Bible says
Biblia inasema
he broke down and cried.
alihuzunika na akalia.
I'll ask my brother just to read verse number 4 and 5.
Nehemia sura ya kwanza mstari mdogo wa 4 na wa 5. Hata ikawa niliposikia maneno hayo, nikaketi, nikalia, nikaomboleza siku kadhaa wa kadhaa. Kisha nikafunga, nikaomba mbele za Mungu wa mbinguni. Nikasema, nakusihi e Bwana Mungu wa mbinguni, Mungu mkuu, Mungu wa kuogofya, mwenye kutimiza agano lake na rehema zake kwa hao wampendao na kuzishika amri zake.
When Nehemiah heard about the state,
Nehemia aliposikia kuhusu hali,
the Bible says he prayed and fasted.
Biblia inasema ya kwamba alijinyima chakula na kuomba.
Friends, look at me.
Nataka muangalie huku.
When you hear about messy situation,
Ukisikia kuhusu hali ambazo si nzuri,
what is your first reaction?
je, wewe huitikia kwa njia gani?
You start blaming others.
Unasema vile fulani sijui hakufanya nini.
I remember even in this church,
Nakumbuka hata hapa kanisani,
when people don't come to church,
watu wakikosa kuja kanisani,
they start blaming the pastor.
nasema huyu mchungaji sasa ameanza kushuka kiroho.
But the person who is not coming to church, he's just chewing gums, sitting and watching TV at his house.
Na kusema ukweli, huku analaumu mchungaji, na mtu ambaye hakuji kanisani anaamkianga tu kukula na kutazama runinga.
It's not the pastor who has told him not to come to church.
Si mchungaji hata amempea chakula cha kukulanga kwa nyumba na kutazama TV.
But yes, somebody to blame.
Lakini lazima tutafutenge mtu wa kulaumu.
You remember even your husband has not bought food in your house, the wife will say, Serikali.
Hata bwana akikosa kununua chakula katika nyumba, wengine mnadanganya serikali.
You remember the story of the ladies from Mount Kenya?
Nakumbuka ile hadithi ya wanawake kutoka Mlima Kenya,
When the men were not doing their part,
wakati wanaume walikuwa wamekuwa maninja huko,
they raised placards and they were carrying sticks and carrying leaves and saying, Serikali Saidi. So how do Serikali Saidia there?
walikuwa wameinua mabango, wamebeba vijiti na matawi, nasema serikali isaidie.
And it's the man who has failed to do his responsibility. And now you are saying, Serikali?
Mwanaume amekosa tu kufanya kazi yake kwa nyumba, vile mmechukia serikali, mnasema serikali ndiyo ya kulaumiwa.
Hallelujah.
Haleluya.
So we are saying,
Tunasema
when the situation was messy,
wakati hali ilikuwa imeharibika,
learn from Nehemiah.
jifunze kutoka kwa Nehemia.
What did Nehemiah do?
Nehemia alifanya nini?
The Bible says he prayed and fasted.
Biblia inasema kwamba aliomba na akajinyima chakula.
Friends, when you don't like the situation,
Rafiki zangu, kama haupendi hali yako,
pray and fast.
omba hata ujinyime chakula.
When you want change, pray and fast.
Ukitaka mabadiliko, omba ujinyime chakula.
And when you are also celebrating your victories,
Na pia ukifurahia wakati unaona
continue to pray and fast.
una ushuhuda, endelea kuomba ukijinyima chakula.
The Bible is teaching us something.
Biblia inatufunza kitu hapa.
That pray about everything.
Omba kuhusu kila kitu maishani mwako.
I've gone verse by verse
Nimeenda nikiangalia andiko baada ya lingine
in the book of Ezra and the book of Nehemiah.
katika kitabu cha Ezra na kitabu cha Nehemia.
This man called Nehemiah was a prayer warrior.
Huyu jamaa aitwaye Nehemia alikuwa shujaa wa maombi.
Instead of blaming the others,
Badala ya kulaumu watu wengine,
the Bible says he prayed and fasted.
Biblia inasema kwamba alifunga na akaomba.
You who is looking at me,
Wewe uliye hapa,
I don't want you to answer me.
sitaki unijibu kwa hili, jijibu tu mahali huko.
Answer yourself. When you are confronted with a messy situation,
Wakati wewe Umekumbana na hali ngumu,
what do you normally do?
huwa unafanya nini?
Some will start apportioning problems.
Wengine ni kulaumu vile sijui nani alifanya nini.
There are people who are not coming to church today.
Kuna watu wengine hata kanisani hawakuji leo,
They are blaming the pastor
kazi yao ni kulaumu mchungaji
because of what they have done there.
kwa sababu ya mambo yao yenye wamejisababishia huko,
They have done their own things
wamejisababishia shida huko,
and things have backfired,
vitu sasa vimerudi kwao tena.
but they start now blaming us.
Sasa kukubali tu ni yeye amefanya makosa inamshinda, anatafuta mtu wa kuwekea makosa.
When you face situations,
Unapokumbana na hali,
start with prayer.
anzanga na maombi.
Pray about it.
Wewe omba kuhusu hili jambo
Before you say your mother-in-law is bad,
kabla useme mama mkwe ni mbaya.
have you prayed?
Je, umeomba?
Before you say your boss is bad,
Kabla useme mkubwa wako ni mbaya, umeomba kuihusu?
have you prayed about it? Before you say serikali ni mbaya,
Kabla useme vile serikali inakuanga mbaya, je, ni maombi gani umefanya?
have you prayed about it? Ladies in the house,
Dada zetu mlio hapa,
let me hear an amen from ladies. Oh, they are not there.
hapa ni wanaume watupu, sasa mnyamaze.
Before you start blaming your husband,
Kabla hujaanza kutusi mume wako,
have you prayed about it?
umeomba kweli?
The Bible is teaching us
Biblia inatufunza
that Nehemiah prayed about every situation.
Nehemiah alipokumbana na kila hali alikuwa akiomba.
He believed in watching, that is prayer,
Aliamini katika ile hali ya kutazama ambayo ni maombi na kufanya kazi.
and working. He also believed in working and praying, watching and praying, working and praying, working and praying. He never believed anything. Just watch.
Yeye aliamini tu katika kufanya kazi na kufanya maombezi.
There are people who pray and they don't work.
Kuna watu wengine nao taaluma yao ni kufanya maombi. Hiyo ndio kitu walisomea.
Can you look around and if you get a face of your neighbor, ask, are you the one?
Angalia jirani tu, muangalie tu vizuri, umuulize kama ni yeye taaluma yake ni maombi peke yake.
Tell that neighbor that there is time for everything.
Kuna wakati wa kila kitu, mwambie.
There is time for work
Kuna wakati wa kufanya kazi, kuna wakati wa maombi.
and there is time for prayer. You don't pray. No. Let me just say the truth.
Acha tu niseme ukweli.
I got a situation.
Kuna mahali nilikutana na hali
It was reported to my office.
iliripotiwa kwa ofisi yangu.
It was a complaint from a husband.
Ilikuwa bwana ameleta malalamishi.
The lady is praying about everything and every time.
Mke
Those who are married understand what I'm saying.
wake alikuwa anafanya kila kitu kiroho.
There is prayer and work.
Kuna maombi na kuna kazi ya kupasa kufanya.
Am I talking to somebody? Can I hear an amen?
Nazungumza na mtu, nisikie mtu akisema amen.
And all the ladies said,
Hey,
there is time for prayer and there is time for work.
kuna wakati wa maombi na wakati wa kazi.
I don't want to see people praying throughout without working.
Sitaki kuona watu ambao wanaomba kila wakati, hata kazini hawaendi juu wako kwa maombi.
And the others who are working without.
Kuna wengine nao walikosana na kuomba, ni kazi.
Can you do this to your neighbor? Do this. Tell your neighbor balance. There is time for everything.
Weka kila kitu, weka kila kitu kwa nafasi yake. Kuna wakati wa kila kitu.
Those who are in the school, please, don't think that the Holy Spirit will come and do exams for you. Read.
Wale ambao mko shuleni, tafadhali, mtihani watu hawafanye kiroho, wanafanya tu kwa hali ya kawaida. Someni.
The walls of Jerusalem were not built by faith.
Kuta za Yerusalemu hazikujengwa kwa imani.
Can I hear an amen? So we are saying,
Kwa hivyo tunasema
before work,
kabla ya kukumbana na kazi, omba.
pray. Then after prayer, start working.
Baada ya maombi, anza kufanya kazi.
It's not that ni desturi ati unaomba asubuhi saa 7 na jioni na ukiona chakula. Hapana. It was put there as a disciplinary action.
Si ati tutengeneze desturi ya kuomba asubuhi, jioni, nini, hata chakula pia ikikuja unaomba, lakini ni kitu tu ya kuweka pale ili kuweka nini, kutengeneza kuishi maisha iliyo na mpangilio.
You wake up in the morning, you pray.
Naamka asubuhi, naomba, naenda kazini,
Then you go to work. You work, then when you come in the evening, you pray.
nafanya kazi, ukirudi jioni unaomba.
God, thank you for the work.
Mungu asante kwa hiyo kazi.
Am I talking to somebody?
Nazungumza na mtu hapa.
That was the mind of Nehemiah.
Hayo ndio yalikuwa mawazo ya Nehemiah.
You see, before he encountered the situation,
Unajua, kabla akabiliane na hali, aliomba kuihusu.
he prayed about it. Then when he was in the situation,
Alipokuwa katikati ya ile hali,
let's read the book of Nehemiah chapter 2 verse 4.
kitabu cha Nehemiah sura ya 2 mstari mdogo wa 4. Ndipo mfalme akaniambia, una haja gani unayotaka kuniomba? Basi nikamwomba Mungu wa mbinguni. Nikamwambia mfalme, mfalme akiona vema na ikiwa mimi mtumishi wako nimepata kibali machoni pako, tafadhali unipeleke mpaka Yuda.
Yeah. The king said to me, what do you request?
Mfalme akaniuliza, ni kitu gani unachohitaji?
So I prayed to the Lord of heaven.
Nikaomba Mungu wa mbinguni.
This man was a man of prayer.
Huyu ni jamaa ambaye alikuwa anapenda maombi.
Now, this is the thing I'm getting out of this.
Hii ndio kitu napata hapa.
What a fabulous example on how to get things done in our lives.
Je, njia gani nzuri hii ya kupata vitu vitendeke katika maisha yetu?
Pray before you start.
Omba kabla uanze.
There are people who start things before prayer, alafu kisha umana wanaanza kutafuta pastor. Pray before you start.
Omba kwanza ndio uanze mambo yako.
Pray as you go.
Omba pia ukiendelea na mambo yako.
Pray when you are between a rock and a hard place.
Omba pia ukiwa katikati ya mwamba na mahali pagumu.
In other words,
Katika maneno mengine,
pray about everything.
omba kuhusu kila kitu.
And the church said, Hallelujah.
Haleluya.
That's why next week we are continuing with our prayers.
Ndio maana hata juma lijalo tunaendelea na maombi yetu.
And there are people who are watching us praying.
Na kuna watu wengine nao wanatuangalia tu wakiwa mbali tukiomba.
When will we be getting our benefits?
Wakati anaanza kuvuna manufaa yake,
Please just watch, don't ask.
vile ulianza kwa kutazama, tafadhali tazama tu.
Don't start now complaining.
Usianze kusema vile watu wanaringa.
We are now praying.
Sasa hii tunaomba, lakini unatuangalia.
And you are watching. When we start receiving,
Tukianza kupokea yale ambayo tumeombea,
please continue watching.
usiwe na karoho kagumu, tafadhali endelea tu na kuona.
For those who are watchers.
Wale ambao wanapenda kutazama vitu vikifanyika.
Lesson number 3
Somo la tatu
that we get from this man called Nehemiah.
bado tunajifunza kutoka huyu Nehemiah.
Care about the things of God.
Jali kazi ya Mungu.
Care about the things of God.
Tafadhali ujali kazi ya Mungu.
Notice that Nehemiah was deeply concerned about God's cause.
Angalia vizuri hapa, utaona kwamba Nehemiah aliwajibika sana katika vitu vya Mungu.
One day while he was busy in the palace,
Siku moja akiwa anaendelea na kazi yake pale kwenye kasri,
he encountered a brother who had just returned from Jerusalem.
alikutana na ndugu ambaye alikuwa amerudi tu kutoka Yerusalemu.
He stopped him and asked, how are things going in the land?
Akamuuliza, je, mambo yanaendelea namna gani kule Yerusalemu?
And the response was, it was not good.
Na alipata jibu ya kwamba hali si nzuri.
The bad report troubled him because God's commandments were being ignored.
Huu ujumbe mbaya ulimsumbua kwa sababu amri ya Mungu haikuwa inafuatwa.
There are people who don't care.
Kuna watu wengine huwa hawajali.
But I've come to tell you, care about the things of God.
Nimekuja kukuambia jali vitu vya kazi ya Mungu.
Don't be a don't carer.
Usiwe tu mtu ambaye hajali.
Care about the things of God.
Jali vitu vya Mungu.
Be concerned.
Uwe mtu ambaye unahusika.
Be concerned about everything.
Uhusike kuhusu mambo ya Mungu.
I love One of the elders, I'm not going to mention his name because he's in our midst.
Napenda mmoja wa kiongozi wetu hapa ambaye siendi kumtaja jina lake.
I like him.
Mimi humpenda.
Why?
Kwa nini?
After every service,
Baada ya kila ibada
in the course of the week, he will tell me about the service.
ataniambia kuhusu vile ibada imekuwa.
If it was not well, he will just tell me.
Kama ilikuwa mbaya ataniambia ilikuwa mbaya.
And he will tell me, Pastor, please, can you just work on something? It's not good. No, he is caring about the things of God.
Aniambia mchungaji, kuna mahali hapako sawa, tafadhali tengeneza hapo. Yeye anajali kazi ya Mungu.
Do you care about the things of God?
Je, wewe hujali hata kazi ya Mungu kweli?
Wewe ukuje kwa hii kanisa imefagiliwa, haijafagiliwa, curtain ziko miss ama ziko, stima imelipwa ama haijalipwa.
Wewe mambo yako ni sulubi, ni suluhu, chochote ambacho kimefanyika.
Are you the one? Can you ask your neighbor, are you the one?
Uliza jirani yako kama ni wale wa kambi ya sulubi ni suluhu.
Are you in the Sulubi and Sulu camp? Care about the things of God.
Tafadhali ujali kazi ya Mungu.
Ask questions.
Uliza maswali.
Hata ukifika pale usipoona sanitizer, uliza. Naweza, how can I get sanitizer to this church? Unaenda kwa choo, unakosa tissue paper, alafu unasema, na imeenda wapi? Mbona hakuna tissue paper hapa? So bebe yako.
Na mwisho wa mwezi huu unalipanga nani kuweka hapo?
Mbona hii floor inakaa imeanza kuharibika? I was challenging the leaders last Sunday.
Nilikuwa nahimiza viongozi wangu juma lililopita.
And we came to realize that we have eyes, but they don't see.
Kusema ukweli, kuna macho mengi ambayo hutazama lakini hayaonangi.
Let not your eyes be the eyes that do not see things.
Usiwe na macho ambayo yalifunikwanga na pasia.
The only thing you see, there are people who are created and very perfect in seeing negative things.
Unajua kuna wengine nao zile channel za kupitisha vitu vizuri zilifungwa, zile za kupitisha vitu vibaya tu ndio zilibaki wazi.
Hata umechomoka vile nimechomoka leo, jamaa bado atatafuta makosa, anasema, hiyo ndevu ungenyoa. They don't see good things in people.
Najua kuna mwingine bado ataangalia tu na hiyo tai inakaa ya Arsenal, angeweka hata ya Man U.
Yeah. Hello. Don't be a negative kind of a person.
Usiwe na mtu ambaye mawazo yako huchukua tu vitu vibaya vibaya.
You'll attract your kind.
Wewe pia utavutia tu watu wabovu.
We are the way we are because we attract our kind.
Tuko jinsi tulivyo kwa sababu sisi huvutia watu ambao wanafanana na sisi.
If you are negative, you'll attract the negative.
Wewe ukiwa mtu wa vitu vibaya, wewe watu wabaya ndio wataandamana katika safari zako.
And I've said here many times, I'll repeat again.
Na nimesema hapa mara nyingi, narudia tena.
Kuna watu ambao huwa wanaitwa sinanga.
Kuna wale wenye hawana kitu.
I call them sinanga generation.
Wale ni kile kizazi ambacho
Yani, there is no day this person will have anything.
huyu mtu hakuna siku atakuwa na kitu chochote.
Every time I don't have.
Kila wakati hana chochote.
My friend, because you don't have, the Bible says even the little one that you think you have, you are going to be done what?
Kwa sababu hauna hata ile kidogo ambayo unafikirianga uko nayo itachukuliwa.
Please, as we begin this year,
Tafadhali tunapoanza mwaka huu, jiamini.
believe in yourself. Believe that you have.
Amini ya kwamba umepokea.
And show that you have.
Na uonyeshe ya kwamba ukifanya mambo yako, onyesha kwamba wewe ni mtu ambaye unajua vitu unafanya.
Friends, don't laugh, but I want to tell you something.
Usicheke, nataka kuambia kitu.
Ukiniona nimedunga tai na niko na koti mzuri, many times sinanga kitu kwa mfuko, but nakaa ni kama niko nayo. Hello? Ukiniona nikaa hivi unafikiri nakaa sina kitu. Please care about the things of God.
Tafadhali jali kazi ya Mungu.
Kuna watu hata wakikuja hapo wapate hata waya zimekaa namna gani, hata kuna, they don't care.
Kuna watu tu wakikuja hata waone, hata sijui tuwaambie waone nini ndio wataona, hawajali.
Can I give you an example?
Nikupe mfano.
Those who are watching this ya nyumbani usijali. Eh?
Wale ambao mnatutazama, tafadhali, hii ni yetu.
You know, I've been looking forward to see somebody bring a new basket ya offering. Hii ndio basket tulianza nayo kanisa kwa nyumba. Tukiwa watu watatu. Sasa hii tuko watu 50 na 60 na 70, lakini bado maono yetu ni ya watu tatu.
Hata kameanza kuraruka.
Tell your neighbor you have eyes but they don't see.
Ambia jirani yako una macho hayaoni.
I want to hear somebody say,
Ambia jirani yako kwamba ana macho na haoni.
care about the things of God.
Jali kazi ya Mungu.
Wewe ambao unaniangalia, we are celebrating this year the 5th anniversary.
Leo mwaka huu tunasherehekea mwaka wa 5.
Hiyo kiatu ambayo umekaa nayo 5 years. Hiyo nguo ambayo umevaa 5 years. Lakini basket
Lakini kikapu cha sadaka,
sasa akitaka atajipanga. Nehemiah was a person who was caring about the things of God.
Nehemia alikuwa mtu ambaye anajali kazi ya Mungu.
Hallelujah.
Hallelujah.
That's why when he heard about the things that are not good,
Aliposikia kuhusu mambo ambayo hayafai, ilimguza sana.
it touched him. When God opened the door for him to speak to the king,
Mungu alipofungua mlango wa yeye kuzungumza na mfalme,
he did not mind asking for king's official help and protection along the route.
yeye hata alienda akauliza ulinzi wa mfalme na hata mambo ambayo mfalme angesaidia katika ujenzi wa kuta za Yerusalemu.
As I finish, you know, a good preacher finishes 10 times before he finishes. So as I finish,
Ninapomaliza ambayo si ya ukweli,
the Bible says,
Biblia inasema
when the king asked him,
mfalme alipomuuliza
he said, not about himself.
hakutaja masuala yake.
Let's be realistic here, friends.
Hebu tuangalie tu hii mambo vizuri.
I want you to look at me.
Nataka utazame hapa.
You get an opportunity, you who is looking at me,
Wewe ambao unaniangalia unapata fursa
to go to the President of the Republic of Kenya.
kukutana na rais wa nchi ya Kenya
Then he tells you,
na akuambie
what do you want?
unataka nini.
Will you remember the church?
Nakumbuka kanisa kweli?
Nehemiah had an opportunity kuuliza ndege.
Nehemia alikuwa tu na fursa kuambia mfalme, nimehuzunika hapo sina ndege.
Nehemiah had an opportunity to ask for himself.
Angeomba kitu ambacho kinahusisha tu maisha yake.
But he said,
Lakini akasema,
I want to go and restore the walls that were broken.
nataka kurudi kujenga upya kuta ambazo zilibomoka.
When he got an opportunity, when God opened the door for him to speak to the king,
Alipopata fursa, Mungu alipofungua mlango wa kunena na mfalme,
he did not mind asking for king's official help.
aliomba hata ulinzi wa mfalme.
When you get an opportunity,
Ukipata fursa,
do you remember about God?
wewe ukumbuke kazi ya Mungu.
Some of us, we get jobs,
Sisi wengine tunapata kazi
and at every end of the month we get salaries.
na tunapata mshahara mwisho wa mwezi, tunafanya biashara na tunapata faida.
We do business, and we get profit. Do we remember that there is a God somewhere
Huwa tunakumbuka kwamba kuna Mungu mahali,
and give something?
na utoe kitu kuhusu huyo Mungu.
Care about the things of God.
Jali kazi ya Mungu.
Am I talking to people?
Nazungumza na watu hapa.
Care about the things of God.
Jali kazi ya Mungu.
Number 4, God leads different people different ways.
Jambo la nne, Mungu huongoza watu tofauti katika njia tofauti.
I really wanted to use this example.
Ngoja nataka kutumia mfano huu.
God is not going to lead us alike.
Mungu hatatuongoza katika njia ambayo inafanana.
Even if we were twins.
Hata kama sisi ni mapacha.
He led Ezra back to the land with no support whatsoever.
Yeye alimleta Ezra akarudi Yerusalemu bila msaada wowote.
Listen, go and read the book of Ezra.
Sikia. Nenda usome kitabu cha Ezra.
It has only 10 chapters and it's an interesting book.
Ni kitabu ambacho kina sura 10 na ni kitabu ambacho ni kizuri.
When God Allowed Ezra to go back to Jerusalem,
Mungu alipokubali Ezra arudi Yerusalemu,
he allowed him to go without anything.
yeye alirudi huko bila chochote,
But he was still God.
lakini bado alikuwa Mungu tu.
But
Lakini
when he allowed Nehemiah,
alipomkubali Nehemia,
he allowed Nehemiah with half of the Persian army with him and a lot of money and support.
alikubali Nehemia arudi na nusu la jeshi la Uajemi na msaada mkubwa sana wa kifedha.
What am I saying?
Nasema nini?
God leads us differently.
Mungu hutenda katika maisha yetu katika njia tofauti.
God leads different people with different ways.
Mungu huongoza watu tofauti katika njia tofauti.
So when you come in this church,
Unapokuja hapa kanisani,
don't be a person with a mind of photocopy.
usikuwe mtu ambaye unatamani maisha ya mtu mwingine.
The way God is leading me,
Vile Mungu ananiongoza mimi,
it's not the same way he must lead you.
si lazima akuongoze hata wewe hivyo.
He led Ezra back to Jerusalem empty-handed.
Ezra alirudi Yerusalemu bila kitu chochote.
And that time, Ezra was still a priest.
Na Ezra alikuwa ni kuhani.
But when Nehemiah, who was a layman, was allowed to come back,
Lakini wakati Nehemia ambaye alikuwa mtu wa kawaida aliporudi,
he came with a half army of Persia,
alichukua nusu ya jeshi la Uajemi
with a lot of resources
na rasilimali nyingi
coming to Jerusalem.
akirudi Yerusalemu.
So in short,
Kwa hivyo kwa muhtasari,
what was true for them is still true for us.
kile ambacho kilifanyika kwao kinaweza kututendekea sisi.
God will lead you one way and he will lead another another way.
Mungu atakuongoza kwa njia moja na ataongoza mwingine kwa njia nyingine.
And the church said, so be yourself.
Sasa nikasema, tafadhali baki kuwa wewe.
Usianze kung'ang'ana na mimi ununue tai ya Arsenal kwa sababu umeona niko na tai ya Arsenal, my friend. God is leading me differently.
Wewe jiongoze mwenyewe, baki katika mpango wa Mungu kwa maisha yako, ya mwingine achana nayo.
But allow me just to say this. Forget about competition.
Achana na mambo ya mashindano.
That because I bought a car, so you're also going to get a loan and buy a car. Kuonyesha watu hata wewe unaweza nunua. Please, live your life.
Wewe unaona mtu na gari, wewe pia unaenda kung'ang'ana, lazima ununue gari, muko katika mashindano. Tafadhali ishi maisha yako.
Ati leo ameshuka hii style mpaka nitashuka. My friend, live your life.
Wacha kushindana katika mitindo ya kushuka. Ishi maisha yako, vichwa vyetu havifanani.
God leads us differently.
Mungu hutuongoza katika njia tofauti,
And we are still the product of God.
na sisi bado ni wale ambao tuliumbwa na kutengenezwa na Mungu.
When you give me a microphone to sing, people will go away from church.
Ukinipa kipaza sauti kuimba, watu wengine watatoroka kanisani.
When you give me an opportunity to be an usher at the door, people will not come in the church because my face is like a donkey face. People will not be attracted to it.
Ukiniweka pale nikuwa mtu akaribisha watu, watu watatoroka kwa sababu uso wangu unakaa kama nimekula ndimu.
But when you give me the microphone, people will sit and listen.
Lakini ukinipa kipaza sauti watu watasikiliza.
God leads us differently.
Mungu hutuongoza njia tofauti.
Appreciate what God has given you
Wewe tambua na ufurahie kwa kile ambacho Mungu amekupa, na alafu usherekee.
and celebrate. He can give you money and he cannot give you money also.
Anaweza kupea pesa na pia anaweza kosa kupea pesa, lakini yeye ni Mungu yule yule.
But he's still the same God. He gave resources to Nehemiah.
Alimpa Nehemia rasilimali
He did not give resources to Ezra.
na hakumpa Ezra rasilimali,
And all of them came back to Jerusalem.
na wote walirudi Yerusalemu.
Hello?
Halo, mtu anasikia?
Am I talking to somebody? God leads us differently.
Mungu hutuongoza njia tofauti.
Be proud of what God is doing in your life.
Wewe furahia kile ambacho Mungu anafanya katika maisha yako.
Lastly,
Ya mwisho,
God sees your faithfulness.
Mungu huona uaminifu wako.
The rebuilding of the walls and the gates of Jerusalem was one of the greatest building projects we have ever heard of.
Kujenga upya kuta za Yerusalemu ni mojawapo ya miradi mikubwa sana ya ujenzi ambayo tumewahi ona katika Biblia.
What Nehemiah did was a tremendous thing.
Kile ambacho Nehemia alifanya ilikuwa ni kazi kubwa,
And it was a wonderful testimony of God working through individuals.
na ilikuwa ni ushuhuda mkubwa ambao huonyesha Mungu hufanya kazi ndani ya watu binafsi.
It was hard work,
Ilikuwa ni kazi ngumu
and it took a lot of people.
na iligharimu nafasi ya watu wengi.
Many made significant sacrifices for God.
Wengi walijinyima kwa ajili ya hii kazi.
Remember, my friend,
Kumbuka rafiki yangu,
God takes note of it all.
Mungu huwa hasahau hii kazi yake.
Many unknown Christians will be called before the judgment seat,
Wengi ambao ni Wakristo ambao hawajajulikana wataitwa siku ya hukumu.
and Christ will reward them.
Alafu Yesu atawatunuku.
I was talking to somebody
Nilikuwa naambia mtu,
that heaven will be full of surprises.
unajua ukifika mbinguni usifikirie ni kwako, utashangaa.
Heaven is full of surprises. Those who think that will go to heaven may find themselves in hell.
Wale ambao wanakaanga wakifikiria ati mbinguni ni kwao, utamalizikia pabaya.
And those who think that they will not see heaven, they'll find themselves there.
Wengine ambao wanafikiria kwamba hawatafika huko, huenda wakafika huko.
God sees your faithfulness.
Mungu huona hiyo kitu kidogo wewe huwa unamfanyia.
Whatever you are doing in this church, whatever you are doing to any other person,
Chochote ambacho unafanya hapa kanisani na chochote ambacho unafanyia watu wengine kule nje, Mungu huona,
God sees it. And He's going to reward you.
yeye atakutunuku.
You think of preachers and missionaries and other church workers as receiving the greatest reward.
Wewe pengine wewe ufikiria kwamba hawa wahubiri, hawa mishonari ndio watapokea thawabu kubwa.
But I think that some of the greatest reward will go to some of the unknown saints who live for God in this day.
Na mimi nafikiria kwamba thawabu kubwa huenda kwa Wakristo ambao si maarufu, lakini wanaishi kwa ajili ya kumtumikia Mungu siku hizi.
Those who are faithful in small things,
Wale watu ambao ni waaminifu kwa vitu vidogo,
they'll get the greatest reward.
hao ndio watapokea thawabu kubwa.
So I challenge every one of us.
Natia changamoto kila mmoja wetu
Let's find something and do for God.
tupate kitu na tumfanye kwa ajili ya kazi ya Mungu.
Those 5 lessons
Hayo masomo matano
that we learned from the life of Nehemiah,
ambayo tunajifunza kutoka kwa maisha ya Nehemia,
let them be practical in your life.
wacha yawe halisi katika maisha yako.
God bless you.
Mungu akubariki.
Bow down your head as we pray.
Inamisha kichwa tunapoomba.
Heavenly Father, I want to thank you for your people.
Baba, nakushukuru kwa sababu ya watoto wako.
Thank you for the word that you have received.
Asante kwa neno ambalo tumelipokea.
May this word become a seed that will be able to germinate into a big plant
Wacha hili neno liwe ni mbegu ambayo itachomoza na kuwa ni mmea mkubwa
that will bring forth even fruits.
ambao litazaa matunda.
May you bless your people.
Bariki watu wako katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
In the name of the Father, and of the Son, and the Holy Spirit, we pray and believe.
Naamini na kuomba.
And the church said, Amen.
Kanisa likasema
God bless you.
Amen. Mungu awabariki sana.
God bless you.
Amen. God bless you. Tukaweze kupigia mchungaji makofi pamoja na interpreter. Amen. Amen. We thank God and let the channels of our mind open up to receive the word of God. Amen. Tukaweze kumkaribisha admin. Kabla ya hiyo, kama ni mara yako ya kwanza umeweza kuingia mahali hapa, wewe ni mgeni wetu, tunakupenda sana.